Hautavuna mahindi, utavuna maharage. Kuna watu leo hata kama wamekuja kanisani kuwaombea, wanaombewa hawaponi, wako navuna walichopanda.
Yesu.
Haleluya!
Amen.
Chochote ulichopanda utavuna, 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 utavuna.
Yes.
Kama ulipanda uharibifu, utavuna uharibifu. Kama ulipanda masengenyo, utavuna masengenyo. Kama ulipanda ubabe, utavuna ubabe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Chochote utakachokipanda ndicho utakachovuna. Hauwezi ukapanda mahindi ukavuna karanga, haiwezekani. Utavuna mahindi yale yale uliyoyapanda. Sasa kama kuna mtu amekukosea, amekutendea mabaya, usimweke moyoni, umwache, umwachilie, kwa maana Biblia inasema wanaotenda mabaya, unapomtendea mtu mema naye akakutendea mabaya, huyo mtu anafananishwa na mtu aliyewekewa mkaa kichwani mwake, mkaa wa moto.
Wa moto.
Mtu akikutendea mabaya ukamrejeshea mema, unamwekea mkaa kichwani mwake. Haleluya!
Amen.
Umesha kubeba mkaa kichwani mwako? Umesha kubeba mkaa wa moto kichwani mwako?
Nzito sana.
Ni nzito. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo kisasi ni cha Bwana, hukumu ni ya Bwana.
Amen.
Sikia nikwambie, nataka nikwambie kitu. Acha nishushe mic. Hata tu niseme tu watu wasikie, kwa sababu mtu huyo sio wa huku. Haleluya.
Amen.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama, niguse Baba, niguse wewe nitakuwa salama. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa Baba, eh Baba, oh, moyo wangu, gusa moyo wangu. Weka mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, siku ya leo ninaingia agano jipya, agano ya damu ya Yesu Kristo.
Bwana Yesu, siku ya leo ninaingia agano jipya, Yesu Kristo.
Eh Bwana Yesu.